Sema huyu hakimu wake, maana yake huyu anachinja watu Fwa. Na mimi nakuwa chinja chinja hivi si karibuni tu. Kielele kuchunguza nyumba za watu.
Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri ya mzimu.
Vipi shemeji?
Safi. Shem, dakika moja nakuja.
Shemeji. Sa yuko wapi? Na shemeji mjusi tu mwenyewe ndo unaogopa. Acha hizo basi. Shemeji na kimjusi tu. Vipi?
Oh, shwari.
Fresh.
Kama kawaida. Mbona umekuja bila taarifa?
Sasa nimekuja bila taarifa, wewe simu yako haipatikani.
Simu ile betri mbovu.
Yaani wewe kama simu imekushinda bora tu uache kutumia. Bwana mimi nimekuja hapa kuhusu mazingira ya kazi. Mshikaji nishaenda kule nimeongea naye, kaniambia fresh. Kwa hapo nikaona bora nije tu kwa sababu simu yako haipatikani.
Muda gani?
Saa mbili. Saa 2 ameniambia.
Mgogo mwanangu, umelala?
Nimejipumzisha kidogo, sijua tena.
Haya, mimi ndo natoka naelekea kwenye kikao mwanangu. Utapika chakula cha mchana kwa kutumia ile mboga ya jana, unga uko ndani.
Sawa.
Ila usidili sana na TV mwanangu.
Sawa.
Kuwa makini na geti. Hapa mtaani kwetu kuna vibaka wengi sana. Kwa hiyo kuwa makini kwa hilo mwanangu.
Basi mama, mimi nimekuelewa na nitafanya hicho ulichoniambia. Msingi ni nikutakie safari njema. Lakini samahani kidogo, kuna swala lile uliniambia kuhusu kazi, utakuwa unanipa kazi, sio nitatafutia kazi, limekaaje?
Hilo mwanangu usiwaze. Naenda kwenye kikao, nikirudi hapa kwangu hakiharibiki kitu.
Sawa.
Mimi mamako sinaga zile mbambamba.
Basi sawa, nashukuru sana.
Haya mwanangu, baki salama, kila la heri.
Ah, safari njema.
Na kama kuna kitu hakijakaa sawa.
Hamna kitu.
Hakuna kitu. Wewe umetoka mule chooni na shemeji yako anatoka chooni.
Mume wangu, kulikuwa kuna mdudu chooni.
Koma kabisa wewe.
Kaka.
Kulikuwa na mdudu chooni, huyu ni dawa ya kuua mdudu. Eh? Mimi nimeona macho yangu yamenithibitishia kabisa mnatoka wote chooni. Mnatoka kufanyaje? Mke wangu, mimi mumeo nikaumia. Nilifanya yote yale kwa sababu ya kutunza tu ndoa yangu na familia yangu. Sasa mmeona mchezo endelevu, si ndio? Danka, nikwambie ulichonifanyia nitacho kulipa, labda Mungu au mama makaburini asisimke, ndo nitakuja nikusamee.
Shemeji. Mimi najua kaka yuko sawa. Lakini atakapokuwa sawa utajaribu kumuelekeza juu ya hili.
Hamna shida shem, nitazungumza naye.
Ila pia usisahau kumsisitizia kuwa kesho saa 2.
Sawa.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Oya we. Oya.
Wewe
Anko Kokoliko, utakuja kuniua.
Wewe mimi nilikwambiaje?
Eh?
Nilikwambiaje?
Uliniambia nisilale.
Kwa hiyo hapo unafanya kitu gani?
Mimi sikulala Anko Kokoliko. Nilifika hapa nikaona mbona kuna bonya bonya godoro ili si umenunua wapi Kokoliko, usingizi umenipitia.
Sikiliza mwanangu. Dakika mwisho unazingua sana. Ila mimi nikuelekeze kitu kimoja. Nikikuacha hivi wewe itakuwa inanigharimu sana. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi kazi naifanya mimi na wewe ufanye. Sijui tumeelewana? Kazi naitakiwa kufanya mimi na wewe unatakiwa uifanyaje?
Nifanye.
Shika panga. Shika.
Ila nini sasa?
Mwanzoni nilikwambiaje? Huyu ni nani?
Hakimu.
Basi. Majukumu yake nitaenda kukuelekeza mbele.
Yani
Karibu shoga yangu. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante. Karibu kiti. Asante.
Karibu.
Asante ndugu yangu.
Zako nyumbani.
Wewe kwema, sijui za hapa.
Salama.
Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa nina changamoto.
Vipi?
Nina changamoto katika ndoa yangu. Lakini kabla sijakwambia jambo langu, naomba uniahidi kwamba utanitunzia siri yangu.
Kuhusu mimi tena hata usijali.
Mume wangu mimi ana shida ya nguvu za kiume. Na niliingia makubaliano na mume wangu kwamba mimi nitembee na mdogo wake. Nilijitahidi sana kukataa, lakini mwisho wa siku ikabidi tu nikubali. Lakini kuna siku shemeji yangu alikuja nyumbani kwangu. Wakati huo mimi nilikuwa naenda bafuni kuoga. Nimefika bafuni nikakutana na mdudu. Mimi nikapiga kelele, shemeji akaja kunisaidia. Lakini wakati shemeji yangu anatoka bafuni na mume wangu ndo alikuwa anafika nyumbani. Na muda huo na mimi nikatoka bafuni, akatukuta. Kile kitendo kilimpelekea kuamini kwamba mimi bado natembea na mdogo wake. Na wakati huo mimi sikufanya kitu tofauti na yale makubaliano yetu. Yaani toka jambo hilo limetokea, mume wangu amebadilika sana.
Kinjunga. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Vipi, mbona hivyo?
Ni kweli siko sawa. Yaani mwanamke ambaye nilitaka kumuoa watu watano wamembaka.
Wamembaka? Ni nani huyo mwanamke?
Kipyuda. Kijiji kizima hiki hakuna mwanamke mzuri kama yeye.
Ni nani?
Yaani kipindi nipo na kapu langu chini ya mwembe nasubiria embe liive lidondoke kwenye kapu. Na kuja asubuhi nikinge tena na kuta utomvu tu nadondoka.
Sasa ni nani? Mbona unanichanganya? Niambie ni nani?
Biawa.
Ni wakina nani hao watu?
Yaani sio kumbaka tu. Sio kumeza manyasi, miti.
Sasa na hali yake vipi kwa sasa hivi?
Yaani hali yake sio nzuri kabisa. Yaani tuku tuku yuko hospitali huko. Yaani kina Kola na mama yake hawana hata muda ule wa kukaa nyumbani. Muda wote wapo hospitali. Sasa mimi kinachoniuma ndio ilikuwa mwanamke wa ndoto zangu, akimaliza shule tu ni naye nioe. Yaani nilikuwa naiona kabisa ndoa ile. Sasa mimi unavyoniona nipo tayari kwenda kwa mwenyekiti nikachukue jukumu kama mume, chini kwa chini nafuatilie.
Aya, pole.
Mimi nige pole kubwa sana, ila wale wape ndogo. Sasa mimi ndo na maumivu, kipyuda changu nimeumia.
Haya.
Haya.
Yaani unavyoona hapa hatulali pamoja, haongei na mimi, ni mtu wa makasiriko muda wote. Nikasema ngoja niende kwa ndugu yangu anishauri. Nifanyaje mimi?
Pole sana rafiki yangu.
Asante mamangu.
Ila ndoa inahitaji uvumilivu sana. Tena uvumilivu mkubwa. Cha kukushauri mimi, naomba uende ukamwombe msamaha mume wako. Naamini atakusamehe tu.
Ah, ngoja mimi niwahi shoga yangu.
Sawa, karibu.
Asante.
Unaweza kunakuja chai.
Asante, ngoja niwahi nyumbani. Haya.
Ngoja nikusindikize.
Hapana mama, naomba kaka hapo ndo nifuate. Nimekuita hapa kwa sababu wewe ndo mwanaume, unaweza kupokea taarifa zozote. Kiukweli kabisa tumejitahidi sana kumhudumia mgonjwa wenu, ila kutokana na majeraha aliyopata na kutokwa na damu nyingi, kwa sasa hivi Bi Hawa tupo naye tena duniani. Vumilia ili uweze kumpa taarifa mama.
Mwanangu Ngogo, nimekuita hapa kuhusu lile swala lako la kazi.
Naam. Sawa.
Hapa kuna option mbili. Kuna yule katibu wangu ana gereji yake pale, na pia kuna watoto anao pale.
Sawa.
Na vile vile mimi mwenyewe nina ujuzi wa kupika sambusa.
Sawa.
Kwa hiyo hapa utachagua kati ya gereji au kuuza sambusa mwanangu.
Hapa mimi mama ninavyoona hapa, kati ya sambusa na gereji. Kati ya sambusa ile kidogo naona kama ngumu. Hapa naona kama kwenye gereji ni kwenye ndoto zangu. Mimi nilitamani sana siku moja nishikeshike spana. Kwa hiyo naona nipeleke kwenye gereji.
Basi usiwaze mwanangu, kwa sababu mimi yule katibu wangu na niko naye vizuri, nitakupeleka huko kwenye gereji.
Basi sawa, na nafurahi sana kusikia hivyo na natumaini kazi muda wowote ukiniambia sasa twende naenda kuianza kazi.
Jiandae, muda na saa nikupeleke nikakukabidhishe kule mwanangu.
Basi sawa mama, nashukuru sana.
Nyumba hiyo umeona? Humu haviwezi kukosa vitu vya thamani. Unatakiwa upande hapo.
Ah, anko Kokoliko. Mimi napandaje hapo? Unaona pale kuna namna hiyo.
Wewe nilikwambia kwamba kazi inayotakiwa kufanya mimi na wewe unatakiwa kufanyaje?
Nafanya.
Haya, unatakiwa upande pale. Ukachukue kitu unachokiona wewe cha thamani uje nacho hapa.
Uma.
Panda hapo.
Nishike basi upanga.
Panda hapo.
Mimi naweza.
Unaweza, ndio maana mimi nimekuamini tu kuja na wewe hapa. Panda hapo.
Anko Kokoliko.
Twende.
Nipushi.
Haya. Mguu mmoja kanyaga hapo.
Hapa. Ah, anko Kokoliko. Kuna gari.
Ah?
Gari.
Okay, sawa. Sasa chukua unachokiona wewe cha thamani.
Acha kubebeka. Hai, naomba upanga. Huu upanga huu kama self defense.
Huo ndio ulinzi wako. Chapu basi nakusubiri hapo. Chapulisha.
Ah. Hii. Ah. Yenye unasikia kama demu amefia geto hii.
Mabingwa wa matukio tumekimbia kijiji na msiba ni vilio, hapashikiki hapambiliki. Hey. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri ya mzimu.